Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
I want to greet you
Ninataka kuwasalimuni
in the precious name of our Lord Jesus Christ.
katika jina la thamani la Bwana Yesu Kristo.
We are coming to the end of our meetings,
Tunaendea katika mwisho wa mikutano yetu.
and I certainly appreciate God
Na nataka kumshukuru Mungu
for the invitation from the pastor
kutoka mwaliko kutoka kwa mchungaji
to come and just share a little bit from the Word of God.
kuja na kushirikiana tu kidogo neno la Mungu.
I want to appreciate the family,
Nataka kuthamini familia, dada Kileo
Sister Kileo, for doing the best she knows how to do.
kwa kufanya bora awezavyo.
Amen. To keep me comfortable enough to be able to preach here.
Amen. Kunifanya nijisikie vizuri zaidi niweze kuhubiri.
So I appreciate all the people that have come out.
Kwa hiyo ninawathamini pia watu wote ambao wamekuja.
Amen.
Amen.
I want to start with this quote here
Nataka nianze na nukuu hii hapa
before we get into the scripture reading.
kabla ya kwenda kwenye kusoma maandiko.
The prophet says, Bible teaching
Nabii anasema kufundishwa kwa Biblia
is always treacherous.
ina mara zote inatufundisha
A little, kind of walking out on the thin ice.
kutembea katika barabara nyembamba,
Thin, thin ice.
katika barafu nyembamba.
When it's winter time,
Unajua kama kukiwa ni wakati wa baridi
in countries that have severe winter,
katika nchi ambazo zina baridi kali kama Canada,
like Canada, the water can become so solid
maji yanaweza kawa ni magumu sana
until you drive a truck over it.
hadi unaweza ukaendesha gari juu ya hayo maji.
But then as the environment gets warmer,
Lakini mazingira yanapobadilika yanakuwa ya joto,
then the ice begins to lose from under there.
ndipo barafu inaanza kupotea kutoka chini.
So if you are not careful,
Kwa hiyo kama hauko makini,
you might think it is as hard as it has always been,
unaweza ukafikiri ile barafu bado ni ngumu kama ilivyokuwa,
but you can set your foot
lakini sasa unaweza ukaweka mguu wako na utadumbukia chini
and you break through because the ice is already thin.
kwa sababu barafu tayari imeshakuwa nyembamba.
So it says Bible teaching is usually treacherous,
Kwa hiyo anasema Biblia inatufundisha
kind of walking out on the thin ice.
katika kutembea kwenye barafu nyembamba.
But we just feel that maybe at this point
Lakini tunafikiri kama katika hatua hii inaweza kuwa ni vizuri kanisani,
it might be good to the church to what I think to a complete understanding
kwa kile ambacho ninafikiri ni katika uelewa mkamilifu kwenye nafasi fulani
positionally of what we are
pale nini ambacho sisi tulicho katika Yesu Kristo.
in Christ Jesus. And sometimes I think
Na wakati mwingine ninafikiri
that preaching is a wonderful thing.
kwamba kuhubiri ni jambo zuri sana,
But I just believe sometimes that teaching goes beyond that,
lakini ninaamini wakati mwingine kwamba kufundisha kunaenda zaidi ya hapo,
especially to the church.
hasa hasa kwa kanisa.
Now, preaching usually catches a sinner,
Sasa kuhubiri mara nyingi zinamshika mwenye dhambi,
brings him under condemnation by the word.
inamvunja vunja katika kuhukumiwa na neno, lakini kufundisha
But teaching places a man positionally what he is.
inampeleka hasa mwanadamu pale nini kile alicho.
And we can never rightly be able to have faith
Na hatuwezi tukawa sawasawa na imani
until positionally we know what we are.
hadi tujue mahali hasa sisi ni akina nani.
So it's very important,
Kwa hiyo ni ya muhimu sana
preaching can declare you a sinner,
kuhubiri. Inaweza ikakutangaza kama wewe ni mwenye dhambi,
but that's the end of it.
lakini hiyo ndio mwisho wake.
But teaching can help you on how to come out of the condition
Lakini kufundisha inaweza kukusaidia jinsi ya kutoka katika hiyo hali ya dhambi
and set you back on the road.
na ikurudishe tena barabarani.
So we thank God who gives us his grace that we can be able to operate in whatever Gift the Lord has given to us.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia neema yake ili kuweza kutenda kazi katika karama au kipawa chochote ambacho Mungu ametupatia.
We want to walk a little bit on a thin ice tonight,
Tunataka tuangalie kidogo kuhusiana na hii barafu nyembamba usiku wa leo.
but it will help us to know our positions in Christ,
Lakini itatusaidia kujua nafasi zetu katika Kristo,
and it will also help us to develop the faith in our positions.
na pia itatusaidia kutengeneza imani katika nafasi zetu.
That's what I believe.
Hicho ndicho ninachoamini.
So I invite you to the scripture reading
Kwa hiyo ninawaalika katika kusoma maandiko
to Ephesians chapter 1.
Waefeso mlango wa kwanza.
If you don't mind, we can stand up
Kama hutajali unaweza kusimama
like it was in the service of Ezra, Nehemiah.
kama ilivyokuwa katika ibada ya Nehemia.
Amen.
Amen.
Precious Heavenly Father, here your children are standing on their feet
Baba wa neema, watoto wako wamesimama kwa miguu yao
to honor the reading of the word.
kwa ajili ya kuheshimu kusoma kwa neno.
But Father, any man who has been to school
Baba, yeyote ambaye amesoma shule
will be able to read from your word.
angeweza kusoma katika neno lako,
But it takes the Spirit to dig from under the word
lakini itachukua roho kushughulika na neno,
the things that can build us
mambo ambayo yataweza kutujenga
for the journey that still lays ahead of us.
kwa ajili ya safari ambayo iko mbele yetu.
I pray that you may be present
Naomba kwamba utakuwa nasi
to speak to the purchase of the blood,
kunena katika damu ulionunua,
to give them courage, Heavenly Father,
kupatia kutiwa moyo Baba,
that they will always be able to negotiate the slippery places
ili waweze kukaa sawa katika sehemu walizoteleza,
as we walk our way back home.
tukiwa tunatembea tukirudi nyumbani, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Ephesians 1, verse 3.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3.
Always note the way Paul places his words.
Na Mungu abariki kusoma kwa neno lake.
Always notice, pay attention.
Mara zote sikia kwa makini.
Amen. The way Paul places his words.
Amen. Namna Paulo alivyobariki maneno yake.
He says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ,
Anasema tukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all spiritual blessings
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
in heavenly places in Christ.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Now, with physical blessings,
Sasa baraka za kimwili
they are not eternal.
sio baraka za milele,
You just can walk into them.
unaweza tu ukazipata,
But these here, they are spiritual blessings.
lakini hizi hapa ni baraka za kiroho.
Amen.
Amen.
And he says, he has blessed us.
Anasema ametubariki,
He doesn't stop there, but he categorizes the blessings.
haishii hapo, lakini anazielezea aina za baraka
And he says spiritual blessings.
na anasema baraka za kiroho.
Amen.
Amen.
According as he has chosen us in him
Kama tulivyochaguliwa ndani yake
before the foundation of the world,
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
that by those blessings we should be holy and without blame before him in love.
kwamba kwa hizo baraka tuwe watakatifu na watu wasio na hatia mbele zake.
May the Lord add blessing to the reading of his word.
Mungu na abariki kusoma kwa neno lake.
You may be seated.
Mnaweza kukaa.
Brother Branham, when he was praying in the message, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever,
Ndugu Branham alipohubiri ujumbe ule wa Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele,
of Middletown,
katika mji wa Middletown, akasema
he says, give unto them, Lord, thy riches.
wapatie Bwana utajiri wote.
We pray in salvation and spiritual blessings and physical blessings.
Tunaomba wokovu na baraka za kiroho na pia baraka za kimwili.
So Brother Branham was able to categorize the blessings.
Kwa hiyo ndugu Branham aliweza kuzitofautisha baraka.
There's the physical blessing,
Kuna baraka hizi za kimwili
and then there is the spiritual blessing.
na kuna baraka za kiroho.
So he categorized them.
Kwa hiyo aliziweka hizo baraka.
The spiritual blessings, they are unique because wherever they flow,
Baraka za kiroho ni baraka za kipekee, Kwa sababu popote zinapokuwa zikitembea, amen,
Amen, they pull the physical blessings along.
zinavuta baraka za kimwili.
But the physical blessings, they don't have the power to pull the spiritual blessings.
Lakini baraka za kimwili hazina nguvu kuvuta baraka za kiroho.
Where the spiritual blessings go,
Wakati baraka za kiroho zinapoelekea,
they pull along with them
zinavuta pia baraka za kimwili, baraka za kimwili.
the physical blessings. But it's not necessarily so
Lakini sio hasa nafsi,
that a man who is blessed physically
kwamba mtu ambaye amebarikiwa kimwili
will also be spiritually blessed.
kwamba pia atakuwa amebarikiwa kiroho.
So the best thing for us tonight
Kwa hiyo jambo bora zaidi usiku wa leo
is not to seek for the physical blessings,
sio kutafuta hizi baraka za kimwili,
but to reignite
lakini kujiunganisha tena na baraka za kiroho, kwa sababu baraka za kiroho
the spiritual blessings. Because the spiritual blessings, they are there with you.
zipo na wewe, unazo wewe,
You have them, but there is a darkness that has covered them.
lakini kuna giza ambazo imezifunika.
And so when the light comes and shines away the darkness, then the spiritual blessings begin to manifest themselves.
Kwa hiyo wakati nuru inapokuja na inaondoa ile giza, hilo giza, sasa hizo baraka za kiroho zinaanza kujidhihirisha zenyewe.
Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
Those are unique blessings, brother.
Hizo ni baraka za kipekee.
Amen.
Amen.
You know, when Abraham went from the land of the Chaldeans in Babylon,
Ibrahimu alienda katika nchi ya Kaldayo kule Babiloni,
and he came out to occupy the land of Canaan,
na akatoka kwenda kuipata nchi ya Kanaani.
he brought his cousin with him.
Alimleta binamu yake.
Amen.
Amen.
And his name was Lot.
Na huyu jina lake alikuwa ni Lutu.
Now Lot did not come in because he had a promise.
Sasa Lutu hakutoka kwa sababu hakuwa na ahadi, lakini alikuja huku
But he came in attached to his uncle.
akiwa ameshikiliwa na mjomba wake.
And when he got in, he did not understand the reason why he was in the land.
Na alipokuwa ameshikiliwa na hakuelewa ni kwa sababu gani yuko katika hiyo nchi, lakini Ibrahimu alijua sababu.
But Abraham, he knew the reason. Amen.
Amen.
So when Lot came into the land, the only thing that he was able to see was the well-watered plains of Sodom.
Kwa hiyo wakati Lutu alipokuja kwenye nchi, jambo pekee tu ambalo aliweza kuona ni ile nchi nzuri ya Sodoma,
And he fought to possess it.
na akapigania ili aipate.
We don't want to be the kind of people
Hatutaki tuwe ni aina ya watu ambao tunakuja kwenye ujumbe, ambao tunakuja kanisani
that come to the message or come to the church and spend most of our time
na tunachukua muda wetu mwingi
underlining where there is only blessing.
katika kutilia mstari tu pale ambako kuna baraka.
Amen.
Amen.
Or you are going to possess the fat places, or you are going to be rich, or you are going to be that.
Kwamba nitaenda kupata sehemu nzuri, nitaenda kuwa tajiri, au nitaenda kuwa hivi.
And those are the promises that Lot was looking for.
Hizo ni ahadi pia. Hizo ndio ahadi ambazo Lutu alikuwa anaziangalia.
And because Lot was committed to physical blessings,
Na kwa sababu Lutu alikuwa amejiweka sana katika baraka za kimwili,
he walked away from Abraham.
akaondoka kutoka kwa Ibrahimu,
And he went where those blessings were.
na alitaka kwenda katika mahali ambako zile baraka zilipo.
And where he went, he became a great man.
Na alipoenda akawa mtu mkubwa,
But he had walked from the presence of the Lord.
lakini alikuwa ametembea kutoka kwenye uwepo wa Mungu.
He was able to touch a lot of possession,
Aliweza kushikilia umilikaji mkubwa,
but nothing like angelic visitations.
lakini sio kama utembelewaji wa Yohana wa malaika.
There was no altar in Sodom.
Hakukuwa katika Sodoma,
So there were no sacrifices.
hakukuwa na dhabihu,
There were no visitations of angels.
hakukuwa na kutembelewa kwa malaika.
So here we are in the message.
Kwa hiyo hapa tuko kwenye ujumbe.
We don't need the nature of Lot in it.
Hatuhitaji asili ya Lutu ndani yake.
We need the nature of Abraham here.
Tunahitaji asili ya Ibrahimu hapa.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
And God told Abraham, after Lot had taken the fertile places,
Na akamwambia Ibrahimu, baada ya kwamba Lutu ameshachukua ile nchi yenye rutuba, angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kaskazini, angalia kusini, yote ni ya kwako.
that look east, look west, look north, look south, it is all yours. You have the spiritual blessings plus what Lot is looking for.
Una baraka za kiroho na kile ambacho unakitafuta pia.
But because Lot has walked away from the presence of the Lord, he's only physically blessed.
Lakini kwa sababu Lutu alienda mbali kutoka katika uwepo wa Bwana, akabaki na baraka za kimwili tu.
I want the spiritual blessings, brother.
Mimi nataka baraka za kiroho ndugu.
That's what I'm in church for.
Ndio maana nipo hapa kanisani.
The spiritual blessings.
Baraka za kiroho.
And John, third John.
Yohana 3.
Amen.
Amen.
In chapter 1 and verse 2, he says, Beloved, above all things, that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prospereth. Third John, John watatu. Waraka wa Yohana, eh?
Samani, waraka watatu wa Yohana.
Verse 2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
You know, he's telling you that when your soul prospers,
Anasema kwamba maana nafsi yako inapokuwa imepata maendeleo,
you will be able to prosper even in the physical blessings.
utaweza pia kuendelea hata katika baraka za kimwili.
So when the soul prospers, the believer automatically steps into Psalms 23.
Kwa hiyo wakati nafsi inapokuwa inaendelea, mwaminio anaendelea katika Zaburi ya 23.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
You understand the Lord from all his different attributes, and that's good enough for you.
Utamwelewa Bwana katika sifa zake zote, na hiyo ni nzuri kwako.
Amen.
Amen.
Okay.
Sawa.
So when Abraham was spiritually blessed,
Kwa hiyo wakati Ibrahimu alipokuwa amebarikiwa kiroho,
the spiritual blessings flowed to the outer man,
baraka za kiroho zikamwagika katika mtu wa nje,
and the scripture says, and the Lord blessed Abraham in all things.
na maandiko yanasema na Bwana akambariki Ibrahimu katika mambo yote.
Lot, he took the physical blessings, but Abraham, the Lord blessed him in all things.
Lutu alichukua baraka za kimwili, lakini Ibrahimu Mungu alimbariki katika mambo yote.
Amen.
Amen.
So, now let's understand the physical blessing.
Kwa hiyo sasa hebu tuelewe hizi baraka za kimwili.
The blessings of the believer
Baraka za mwaminio
is the open offer by God.
zinapewa na Mungu.
Amen.
Amen.
Because you know when God wants to bless a believer,
Unajua wakati Mungu anapotaka kumbariki mwaminio,
he gives him an open offer.
anampatia mlango kufunguliwa,
He blesses him in all things.
anamweka katika mambo yote.
And when it comes to us, who are the seed of Abraham,
Na anapokuja kwetu ambao sisi ni uzao wa Ibrahimu, Mungu wetu anasema mimi
our God says, I will supply all your needs.
nitakupatia mahitaji yako yote.
Amen.
Amen.
Not what you want, but what you need.
Sio tu moja, kile unachokitaka, kile ambacho unakihitaji.
He is always near to say, I am Jehovah Jireh.
Yupo karibu kusema mimi ni Yehova Yire, mimi nitakupatia mahitaji yako yote.
I will supply all your needs. But my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus.
Lakini Mungu wangu atakupatia mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake katika utukufu kwa Kristo Yesu.
So the wealth of the believer, utajiri, is in God supplying your needs.
Kwa hiyo utajiri wa mwaminio upo ndani ya Mungu akikupatia mahitaji yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Not what you want, but what you need.
Sio kile unachokitaka, lakini kile unachokihitaji.
When Abraham needed a lamb,
Wakati Ibrahimu alihitaji mwana kondoo,
God did not bring a bull.
Mungu hakumleta ng'ombe.
God supplies our needs.
Mungu akampatia mahitaji yetu.
But then, in the face of our faith, I mean, in the face of our faith,
Lakini katika uso wa imani yetu Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza,
Paul says in 1 Corinthians chapter 1, Paul balances these things.
Paulo anasema mambo haya.
He says, God will bless you with all your needs.
Anasema Mungu atabariki, atakubariki na yote unayohitaji.
And therefore he says, not many great,
Na kwa hiyo anasema sio makubwa mengi,
not many rich people
sio watu wengi matajiri ambao wako kwenye mwili.
are in the body. And whenever God blesses you,
Na wakati mara zote Mungu anapokuwa anakubariki,
it's a purpose that you bless the body.
ni kusudi ambalo anabariki mwili.
So 1 Corinthians chapter 1,
Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26.
verse 26. This is a very delicate study.
Huu ni kujifunza kugumu.
Amen.
Amen.
He says, for you see your calling,
Anasema maana mnaona kuitwa kwenu wandugu,
brethren, how that not many wise men after the flesh,
angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini,
not many mighty,
sio wengi wenye nguvu, sio wengi wenye cheo wameitwa,
not many noble are called. Not many.
sio wengi.
But even when we don't have much,
Lakini hata kama hatuna wengi,
he will supply our needs.
atatupatia mahitaji yetu.
Amen.
Amen.
So when one is spiritually blessed,
Kwa hiyo unapokuwa umebarikiwa kiroho, mara nyingi
many times he can experience
anapata ujuzi, baraka za kimwili.
the physical blessings. God supplies needs because he promised to supply.
Mungu anatoa mahitaji kwa sababu aliahidi kutoa.
That's about the physical blessing.
Hiyo ni kuhusu baraka za kimwili.
But let us look at the spiritual blessings.
Lakini hebu tuangalie baraka za kiroho.
When we speak about spiritual blessings, we are talking about the blessings that are exclusively to the inner man.
Tunapozungumzia baraka za kiroho, tunazungumzia baraka ambazo ziko nje ya mtu wa ndani.
They are not physical blessings.
Sio baraka za kimwili.
The spiritual blessings are physically to the inner man.
Baraka za kiroho ni za kimwili katika mtu wa ndani.
It's not about much money.
Sio
Much money.
kuhusiana na hela nyingi,
It's not great status.
sio kuwa na cheo fulani,
But it is spiritual.
lakini ni za kiroho.
So it goes to the inner man.
Kwa hiyo zinaenda na mtu wa ndani.
So spiritual blessings belong to the elect
Kwa hiyo baraka za kiroho ni kwa ajili ya wale walioteuliwa
and in the inner man.
na yule mtu wa ndani, kwa sababu hizi baraka hapa zilipewa kwetu
Because these blessings here were given to us before the foundation of the world.
kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Hallelujah!
Haleluya!
That's when we are given the spiritual blessings.
Ndio maana tumepewa baraka za kiroho.
Amen.
Amen.
In Christ Jesus, before the foundation of the world.
Katika Kristo Yesu kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
So the non-elect, amen, the one who is not an elect was not there.
Kwa hiyo kwa mteule, amen, yule ambaye sio mteule hakuwepo pale,
It only belongs to the elect. It is only for the elect.
ni kwa ajili tu ya wale wateule.
That's what excites me.
Hicho ndicho ninaposema.
There are certain special things that the world cannot share in.
Kuna vitu fulani maalum ambako ulimwengu hauwezi ukapewa, kama tu ulimwengu.
Just like the world, amen, like the foolish virgin who allowed themselves in an environment and their, seed gene did not mature.
Amen. Kama wanawali wapumbavu ambao wamejiruhusu wenyewe katika mazingira na ile mbegu yao ya asili haikukomaa, wakapata kwamba
They found out that they didn't have the oil.
hawakuwa na mafuta,
And they said, give us some of your oil.
na wakasema tupatie baadhi yenu ya mafuta.
And these wise virgin, like they are saying that this oil here
Na hao wanawali werevu kama wakisema kwamba hii mafuta tulionayo
is a spiritual blessing.
ni baraka za kiroho,
Go to those who sell.
nenda kwa wale wanaouza.
Hallelujah. We cannot share this with you.
Haleluya. Hatuwezi kuwapatia pia nyinyi.
You had the time to tap into this oil, but you did not regard those who sell.
Mlikuwa na muda kuweza kupata haya mafuta, lakini mkwenda kwa wale wanaouza.
Those who sell, the oil merchants, they were coming every Wednesday service, every Friday service, every Sunday service, but you didn't care to attend and tap into the oil.
Wale wanaouza, Wale wanauza mafuta walikuwa wanakuja kila ibada ya Jumatano, kila ibada ya Ijumaa, kila ibada ya Jumapili, lakini haukujali kuweza kupata hayo mafuta.
Are you together with me?
Mko pamoja na mimi?
We are going to understand something here.
Tunaenda kuelewa kitu fulani hapa.
So the men of flesh were not there.
Kwa hiyo mwili haukuweko kule.
Amen.
Amen.
When the blessings were being released, and these blessings were released to the seed gene.
Baraka ziliachiliwa, na hizi baraka ziliachiliwa katika mbegu ya asili.
And therefore, spiritual blessings
Na kwa hiyo sasa hizi mbegu ya
can only be enjoyed
baraka za kiroho zinaweza zikafurahiwa kwa wale tu ambao walikuwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
by those that were there before the foundation of the world. Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
Amen.
Amen.
Now, in Genesis chapter 1,
Sasa katika Mwanzo 1,
when God was creating man,
wakati Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu,
he sent him down with a cluster of blessings.
akamweka na aina fulani ya baraka,
Cluster, like a wrap up of different blessings.
baraka ambazo zimefungwa tofauti tofauti.
Amen.
Amen.
Because when you go to Genesis chapter 1 and verse 26,
Kwa sababu ukienda katika Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 26.
amen.
Amen.
Now, God created man in his own image.
Sasa Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake.
Verse 28,
Mstari wa 28.
and God blessed them.
Na Mungu akawabarikia.
Hallelujah.
Haleluya.
His blessing Adam and the seed in him.
Baraka zake Adamu, na alikuwa na mbegu ndani yake.
But Cain was not represented in this blessing.
Lakini Kaini halikuwa hajawakilishwa katika hizi baraka.
Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
Because Cain was not coming by the Adam line.
Kwa sababu Kaini hakuwa anatoka katika ule uzao wa Adamu.
So the spiritual blessings cannot be shared between the seed of Cain and the seed of Adam.
Kwa hiyo baraka za kiroho haziwezi zikashirikishwa katika uzao wa Kaini na uzao wa Adamu.
But yet, the physical blessings can go both ways.
Lakini bado baraka za kimwili zinaweza zikatenda kazi pote pote,
Like the rain upon the seed, the wheat,
kama mvua tu inavyonyesha kwenye mbegu na kama kwa magugu.
and upon the tares. So, when he created them, he blessed them
Kwa hiyo Mungu alipowaumba aliwabariki
and said, be fruitful.
na akasema, mkazae matunda.
There is too much in being fruitful.
Kuna zaidi katika kuzaa matunda,
And replenish the earth and subdue it
na mkaijaze nchi na kuitiisha,
and have dominion over the fish of the sea
na mkatawale samaki wa baharini
and over the fowl of the air and over everything that moveth upon the earth.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
He blessed them and said, be fruitful.
Mungu aliwabariki na akasema mkazae.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It was not the intention of God
Haikuwa ni kusudio la Mungu
that you be a dry rod. A dry rod.
kwamba uwe ni mti mkavu,
Like the dry rod of Aaron.
fimbo ya Haruni
Amen. Which was dry.
ambayo ilikuwa ni kavu.
It's not the desire of God that you may not be fruitful,
Hiyo sio shauku ya Mungu kwamba wewe usiwe mtu ambaye unazaa,
because you came with the blessing
kwa sababu umekuja na baraka ili uweze kuzaa.
to be fruitful. It was to you that was there before the foundation of the world.
Ilikuwa ni kwa ajili yako, ambayo ilikuwa ni kwako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
So we are trying to break down what the spiritual blessings are.
Kwa hiyo inabidi tuvunje vunje hizi baraka za kiroho ni zipi?
Amen.
Amen.
They are spiritual in nature.
Ni za kiroho kwa asili.
We read in the scripture, and he says, who hath blessed us?
Tunasoma katika maandiko na nasema nani aliyetubariki?
Not we bless us.
Sio sisi ametubariki.
I want you for the first time For the first time, turn to your brother and tell him that I am blessed.
Kwa mara ya kwanza, mshike ndugu yako na umwambie kwamba nimebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your brother, I am blessed.
Mwambie ndugu yako nimebarikiwa.
Let the devil hear that.
Hebu mwachilie shetani asikie hilo.
Amen.
Amen.
Who has blessed us, not with physical blessings, but with all, not some, amen, but all spiritual blessings in heavenly places in Christ, according as he has chosen us in him
Nani aliyetubariki? Sio katika baraka za kimwili, lakini sisi wote, sio baadhi. Amen. Lakini baraka zote za kiroho katika sehemu za mbinguni katika Kristo, kama alivyotuchagua ndani yetu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
before the foundation of the world. Amen.
Amen.
So when you came into existence, you were carrying certain blessings.
Kwa hiyo unapokuja unabeba baraka fulani, na Mungu
And God set a season for you to come to the manifestation of the sons of God and their blessings.
ameweka kipindi kwa ajili yako ili uje katika madhihirisho ya wana wa Mungu na baraka zake.
Oh, praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. So we will define spiritual blessings as we head on.
Kwa hiyo utapata baraka za kiroho tunapokuwa tukishikilia,
But as I said, our spiritual blessings in Christ
lakini baraka zetu za kiroho ndani ya Kristo zina nguvu kuvuta baraka za kimwili,
have the power to pull the physical blessings, and the entitlement to the physical blessings
na kuwa na baraka za kimwili
for the believer stands in two scriptures.
kwa mwaminio inasimama katika maandiko mawili.
Amen.
Amen.
In Matthew chapter 6, verse 33,
Katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 32 33, Roho Mtakatifu anasema,
the Holy Spirit says, but seek ye first the kingdom of God.
bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen.
First seek ye the kingdom of God.
Kwanza utafute ufalme wa Mungu,
And the kingdom of God is the baptism of the Holy Ghost.
na ufalme wa Mungu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
And his righteousness.
Na haki yake.
So when you find the baptism, the Spirit of God comes into our lives with his righteousness.
Kwa hiyo unapopata ubatizo, Roho wa Mungu anakuja, tunapata haki.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Don't seek physical blessings,
Usitafute baraka za kimwili,
but seek the kingdom, the baptism of the Holy Spirit that comes down with the righteousness of God.
lakini tafuta kwanza ufalme, ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unashuka na haki ya Mungu,
And all these things that the Gentiles look for will be added to you.
na mambo yote hayo ambayo mataifa wanayatafuta utaongezewa.
Hallelujah. You are not going to look for them.
Haleluya. Hautaenda kutafuta.
The Bible says they'll be added to you.
Biblia inasema zitaongezewa kwako.
So don't waste your time crying every time.
Kwa hiyo usipoteze muda wako mara zote kukaa, oh Baba wa mbinguni, oh Baba wa mbinguni.
Oh, Heavenly Father, oh, Heavenly Father, those things there, God unlocks them when you find the kingdom.
Hayo mambo hapo Mungu ameyafunga. Unapoyapata ufalme, unapopata ufalme, baraka za kimwili mara zote zitakuja na pia zitapewa mahitaji yako yote
When you find the kingdom, the physical blessings will always come, and he will supply all your needs according to his riches in Christ Jesus.
kulingana na utajiri wake wa ufalme wa Mungu.
Amen. So that's not prosperity preaching now,
Amen. Kwa hiyo hayo si mahubiri ya kimaendeleo,
but I'm talking about the principles of the kingdom.
lakini naongelea misingi ya ufalme.
Amen.
Amen.
Okay, now in Mark chapter 10,
Katika Marko mlango wa 10
we've got the next scripture.
tunaenda katika andiko linalofuata.
This is Peter.
Huyu ni Petro.
He has left his wife.
Amemwacha Kristo kaburini.
He has left his children.
Ameacha watoto wake.
He has left his fishing business.
Ameacha biashara zake za kuvua samaki.
And on a daily basis, they are living by miracle.
Na katika kila siku wanaishi kwa miujiza.
And then he looks around.
Ndipo anamwangalia mtu.
If the master goes away,
Kama anamwangalia mwalimu, kama mwalimu ataondoka,
how shall we survive?
sasa tutaishije?
Because he can multiply the food.
Kwa sababu
He can multiply the food.
haiwezi akanunua matunda,
Amen. Multiply the bread and the fish and supply as we eat.
hawezi akazidisha mikate na samaki na akatupatia.
He can speak the fish
Anaweza akanenea samaki
and it can swallow a coin
na inaweza ikameza sarafu
and we can pay our bills.
na ndipo tunaweza tukalipia bili zetu.
But then Peter in verse 28
Lakini Petro katika mstari wa 28
began to say unto the Lord, Lord, we have left all and have followed thee.
akaanza kumwambia Bwana, Bwana, tazama tumeacha vyote tukakufuata wewe.
And Jesus answered and said, Verily I say unto you, there is no man that has left house, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my sake and the gospel's sake,
Yesu akasema akamwambia, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu au ndugu waume wake au mama au baba au watoto au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
but he shall receive a hundredfold now
lakini yeye atapewa mara 100 sasa wakati huu, kwa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
in this time, houses and brethren and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the world to come eternal life. Oh, hallelujah.
Haleluya!
The spiritual blessings
Baraka za kiroho zinakuja na baraka za kimwili.
come with the physical blessings. Sometimes you are going into your retirement
Wakati mwingine unaenda katika kustaafu kwako
and you have not kept enough
na haujatunza vya kutosha ili kukuendeleza katika kustaafu kwako.
to take you through. You start worrying, but God knows what you have need of.
Unaanza kufikiri, lakini Mungu anajua unachokihitaji ni nini.
Amen.
Amen.
If you want to know that, go to your pastor.
Kama unataka kujua hilo, nenda kwa mchungaji wako.
Amen.
Amen.
God has blessed him more than when he had a government job.
Mungu amembariki zaidi wakati hata kabla alipokuwa na kazi serikalini.
Where does all this come from?
Inatokea wapi yote hii?
Amen.
Amen.
Where it comes from is seeking the kingdom of God and his righteousness, and all that you have need of will be added to you.
Inatokea wapi? Ametafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na yote ambayo unahitaji mtazidishiwa.
Amen.
Amen.
So Peter was concerned of the natural future of himself and his family.
Kwa hiyo Petro alikuwa sana akijitafutia au akifikiri sana kuhusiana na kuja kwake kwa mbele.
He did not expect that bountiful answer.
Alikuwa akitegemea sana ile jibu kubwa.
Amen.
Amen.
But when the answer came,
Lakini wakati jibu lilivyokuja ilikuwa ni kubwa sana.
it was so big. Amen.
Amen.
His eyes were not set on prosperity, but he cared to know.
Hata macho yake hayakukaa vizuri, lakini alijali kujua.
He knew the Lord will not always be there to bless the fish and the bread.
Alijua Bwana hata nena tu kubariki samaki na mkate, hata kuwa tu pale
He would not be there so that he can go in the sea and just pick one fish
ili aende baharini na bebe samaki mmoja na kuwa na sarafu ili aweze kulipa kodi.
and have a coin to pay the taxes. He knew that when the Lord is gone, one time Caesar would come in in search for tax money, and the master will be gone.
Alijua kwamba Bwana atakapoondoka wakati fulani mwenye dhambi atakuja akitafuta kodi na mwalimu atakuwa ameondoka.
And now I need money for utilities,
Na sasa hivi nahitaji fedha kwa ajili ya kulipa mahitaji, kwa ajili ya kulipia maji, kulipia umeme, kulipia mambo ya kiafya, kuweka kitu fulani mezani.
to pay water bills, to pay power bills, to pay medical bills, to put food on the table, a shield over my head.
Inabidi yote niwepo nayo.
Oh, hallelujah!
Haleluya!
That's why I love the Lord.
Ndio maana nampenda Bwana.
He preached a balanced gospel.
Anahubiri
A balanced gospel.
injili ya mafanikio.
Amen.
Amen.
He touched on both sides.
Anashikilia sehemu zote mbili.
He was not saying just to stay home and pray and make yourself ready for the rapture.
Hakuwa anasema tu mkae tu nyumbani na muombe na mjiandae mumsubirie unyakuo.
And when he spoke to Peter, he was not saying that the money was going to fall from heaven.
Lakini wakati alipomzungumzia Petro hakuwa anasema kwamba fedha zitakuwa zikianguka kutoka mbinguni.
No, sir.
Hapana Bwana.
Yes, sir. He was telling Peter that after this, when you work, I will bless you.
Ndiyo Bwana. Alikuwa akimwambia Petro kwamba baada ya haya utakapokuwa ukifanya kazi mimi nitakubariki.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I like the gospel with a balance.
Ndio utafanya maendeleo yawe zaidi.
He says, man shall not live by bread alone.
Anasema Mtu hataishi kwa mkate tu.
Now look at that balance.
Sasa angalia hili.
Huh? And then you say, oh, because of these things here, the economic condition is very tough.
Ndipo unajua kwa sababu ya mambo haya, hali ya uchumi ni mbaya sana.
So I have to work overtime.
Kwa hiyo inabidi nifanye kazi zaidi ya muda,
And when I get opportunity, that's when I can come to church.
na ninapopata nafasi fulani ndipo nitakapokuja kanisani.
You've lost it.
Umepotea.
You will not live by bread alone.
Hautaishi kwa mkate tu.
He wants you to balance.
Inataka uweke katika mzani.
Amen. He lives also by every word that proceedeth from the mouth of God.
Amen. Kuishi kwa kila neno ambalo linatoka kinywani mwa Mungu.
That's why God gave man two bodies.
Ndio maana Mungu alimpatia mwanadamu miili miwili.
He gave him the body in Genesis 1, which was a spiritual body.
Alimpatia mwili katika Mwanzo 1 ambao ulikuwa ni mwili wa kiroho.
Amen. The body that can worship,
Amen. Mwili ambao unaweza ukaabudu,
the body that can hear the word.
mwili ambao unaweza ukasikia neno.
And in Genesis 2, he gave him another body that can till the ground,
Na katika Mwanzo 2 akampatia mwili mwingine, mwili ambao unaweza ukachimba ardhi
to eat food from the ground.
ili uweze kupata chakula kutoka katika ardhi.
And as we sit here, we are represented by two bodies.
Na kama tukikaa hapa tunawakilishwa kwa miili miwili,
The spiritual man up yonder that experiences spiritual blessings.
mwili wa kiroho kule juu ambao unapata baraka za kiroho.
Hallelujah. And the natural man here who experiences physical blessings.
Haleluya. Na pia mtu wa kiasili hapa ambaye anapata baraka za kimwili.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So God cares for both units.
Kwa hiyo Mungu anajali vitu vyote viwili.
That's why Paul did not only preach about the spiritual things, he also preached about the natural things, because you have two bodies.
Ndio maana Paulo hakuhubiri tu mambo ya kiroho peke yake, pia alihubiri mambo ya kimwili, kwa sababu una miili miwili.
In 2 Thessalonians,
Anasema katika Wathesalonike
2 Thessalonians
wa pili mlango wa 3 na mstari wa 10,
chapter 3 and verse 10. For even when we were with you, this we commanded you,
kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili,
that if any man would not work,
kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
neither should he eat. For we hear that there are some
Kwa maana tunasikia kwamba kuna baadhi ya watu
which walk among you disorderly,
ambao wanaenenda bila utaratibu,
working not at all,
hawana shughuli zao wenyewe,
but are busybodies.
ambao ni wana miili ambayo ya kushughulisha.
Amen.
Amen.
Now, the word busybody,
Sasa neno mwili wa kujishughulisha, amen,
amen, in the Greek lexicon
katika maana ya Kiyunani
is to bustle about uselessly.
ni kulipuka katika kitu, ni kuwa pale haufanyi kazi lakini unatembea
To be there. You are not working, but you are moving, and you've got a lot of words.
na una maneno mengi ya kuongea,
And you know the people can accommodate you
na unajua watu wanaweza kukaa na wewe
because you entertain them.
kwa sababu unawaburudisha.
You've got a very busy mouth.
Una mdomo mchungu,
Therefore, you have got a busy mouth. Busy.
una mdomo ambao huko mara zote unatenda kazi.
And therefore you are a busybody.
Kwa hiyo wewe ni mwili ambao unajishughulisha.
That's what it means.
Hicho ndicho ninachokimaanisha.
Amen.
Amen.
To busy oneself
Kuwa unajishughulisha mwenyewe
about needless and useless matters.
kuhusiana na vitu ambavyo havina maana.
So this word is used apparently
Kwa hiyo neno hili linatumika moja kwa moja na mtu
of a person officiously inquisitive about others' affairs.
ambaye anafanya kazi na mtu mwingine.
Eh? He's so inquisitive about,
Yaani anajishughulisha sana na mambo ya watu wengine.
amesikia
Have you heard?
kwa dada fulani kinatokea.
Have you heard something that happened to another sister?
Hey, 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 nitakwambia.
Hey, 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 I will tell you.
Lakini kwa kanisa wametuambia situkuwe busybodies.
But they have told us we tuwe miili ya shughulishughulisha.
Sitakwambia.
I will not tell you.
Sitakwambia.
I will not tell you.
But there is something itching.
Lakini kuna kitu fulani ambacho kinawashawasha ndani yako.
Lakini wacha niseme, lakini usimwambie mtu mwingine.
But you should not tell someone else.
Busybody.
Mwili ambao unajishughulisha sana ama umbea umbea.
He says
Anasema inabidi wafanye kazi na waweze
they should work and be able to eat their own food.
kula chakula chao wenyewe.
That's verse 12.
Hiyo ni mstari wa 12.
Now them that are such,
Basi tuwaagiza hao, tunawaonya
we command and we exhort by our Lord Jesus Christ that with quietness,
katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu
without speaking about each other,
kuhusu na kutokufikiri kuhusu wengine,
let them work
na watende kazi
and eat their own food.
na kula chakula chao wenyewe.
So some of you who are got an eagle eye,
Kwa hiyo baadhi yenu wenye macho ya tai
you know I'm talking about fellowship.
mnajua ninaongelea kuhusu ushirika.
Now I'm coming down about the two units, the spirit and the body.
Sasa ninakuja hapa kuhusiana na hivi vitu viwili, ya kiroho na mwili.
The spirit here, participates in church.
Roho hapa ni unashirikiana katika kanisa,
But then there is the body here.
lakini pia kuna huu mwili.
Hallelujah.
Haleluya!
You will not say, mchungaji alituambia, hey, to be in church all the time, to study the word all the time, to pray all the time.
Hautasema Pastor told us tuwe tu kanisani mara zote, kuomba mara zote.
Hata nyumbani, mi nakaa kwa maombi peke yake.
Even at home I just be in prayers.
It's not that way.
Haiendi namna hiyo.
The prophet says, listen,
Nabii anasema, sikiliza,
if you are building a house,
kama utakuwa nyumbani
put it on up.
na ukawekwa nje
You put it up.
na ukawekwa juu,
If Jesus comes tomorrow, you would be found faithful
kama Yesu atakuja kesho, utapata ukiwa mwaminifu
on that duty.
katika huo wajibu.
If you are building your church, go on and put it up.
Kama unajenga kanisa lako, endelea kujenga na uendelee kulijenga.
I would rather be putting my money in something like that
Ningeweza kuweka fedha zangu katika kitu kama hicho
than be found with it in the pocket.
kuliko kuweka katika mifuko yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Oh, do you love him?
Je, mnampenda?
Both departments that make a man
Vitu vyote viwili ambavyo vinamtengeneza mwanadamu
must be taken care of
lazima vichukuliwe kwa uangalifu
in the right perspective.
katika njia sahihi.
There are blessings which belong to the body,
Kuna baraka ambazo ni kwa ajili ya huu mwili, na kuna baraka
and those can even go to the seed of Cain.
hizo zinaenda katika uzao wa Kaini,
Because the majority of wealth men,
kwa sababu wengi wa matajiri sio waaminio,
they are not believers. But the spiritual blessings, they only go to the elect
lakini baraka za kiroho zinaenda tu kwa wale walioteuliwa, kwa sababu walikuwa wamepewa
because they were given before the foundation of the world.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
So, I'll take another step
Kwa hiyo nitapiga hatua nyingine
and be able to identify the control of the physical blessings
na niweze kutambulisha kuongozwa kwa baraka za kimwili
as opposed to the spiritual blessings.
zikiwa kinyume na baraka za kiroho.
Let's go to Genesis.
Hebu twende kwenye Mwanzo.
Do you love him?
Je, mnampenda?
Genesis 27,
Mwanzo 27
verse 38.
mstari wa 38.
Now, Jacob had supplanted the blessings of Esau.
Sasa Yakobo
Had taken the blessings of Esau.
amechukua baraka za Esau,
And now Esau comes back crying.
na Esau sasa anakuja analia, na baba anasema
And the father says, Jacob has taken the blessings.
Yakobo amechukua baraka.
How?
Kwa namna gani?
And then Esau is crying,
Na Esau analia
is there nothing left for me?
kwamba haikuwa inanitosha.
And Esau said unto his father, "Hast thou but one blessing, my father?
Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi, mimi nami, babangu.
Bless me, even me also, O my father." And Esau lifted up his voice, and he wept.
Esau akapaza sauti yake akalia na akalia.
And Isaac his father answered and said unto him, "Behold, thy dwelling shall be the fatness of the earth,
Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako,
and the dew of heaven from above."
na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
What's that?
Hiyo ni nini?
Esau is receiving a portion
Esau anapokea sehemu ya baraka za kimwili.
of the physical blessings. Amen.
Amen.
They are natural.
Ni baraka za kimwili.
Thy dwelling shall be the fatness of the earth,
Kukaa kwake kutakuwa katika nchi
and of the dew of heaven from above.
na kutoka katika umande wa mbinguni.
Now his father did not care how he lived his life thereafter.
Sio baba yake hakujali atakavyoishi baada ya hapo,
They are physical blessings.
kwa sababu ni baraka za kimwili,
They don't appeal to the soul.
hazihusiani na za nafsi,
He did not impart upon him spiritual blessings.
haziendani na baraka za kiroho.
But remember, the spiritual blessings, they prosper in a clean environment because they are holy in nature.
Lakini kumbuka, baraka za kiroho zinaendelea katika mazingira masafi, kwa sababu asili yake ni masafi, ni matakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
Spiritual blessings prosper in a clean environment.
Baraka za kiroho zinaendelea katika mazingira masafi, lakini baraka za kimwili Mungu hajali.
But the natural blessings, God doesn't care. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya, amen.
Amen. And because Jacob carried these spiritual blessings,
Na kwa sababu Yakobo amebeba hizi baraka za kiroho, baba yake
his father cared how he would live his life.
alijali vile atakavyoishi maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya!
God cares how you live your life.
Mungu anajali jinsi unavyoishi maisha yako.
He has said he's going to add these blessings, but he's giving you the blessings because you have found the kingdom
Amesema ataenda kuongeza hizi baraka, lakini nakupatia wewe baraka bila kwanza upate ufalme
and you have found the righteousness.
na upate haki yake.
Okay, let us look at the case of Jacob here.
Sawa? Hebu tuangalie hii shughuli ya Yakobo.
Genesis 28
Mwanzo 28
and verse 1.
na mstari ule wa kwanza.
And Isaac called Jacob
Basi Isaka akamwita Yakobo,
and blessed him.
ndipo akambariki.
He did not only bless him,
Alikumbuka kumbariki.
he did not only bless him, he charged him.
Hakumbariki tu,
He blessed him and charged him.
alimbariki na pia akamwagiza.
And he said unto him, "Thou shalt not take a wife of the daughters of Canaan."
Akamwambia, usimtwae mke wa binti za Kanaani.
Blessed him and charged him.
Akambariki na akamwagiza.
Spiritual blessings are maintained in a clean environment.
Baraka za kiroho ni kwa ajili ya yanakaa katika mazingira masafi.
Blessed him and charged him.
Akambariki na akamwagiza.
Verse 2.
Mstari wa pili, ondoka uende Padani Aramu
Arise, go to Paddan Aram, to the house of Bethuel, thy mother's father,
mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako,
and take thee a wife from there
ukajitwalie huko mke
of the granddaughters of Laban, thy mother's brother.
katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
And God Almighty bless thee and make thee fruitful
Na Mungu Mwenyezi akambariki, akuzidishie na kukuongeza
and multiply thee.
na kuongeza.
These are spiritual blessings that thou mayest be a multitude of people
Hizi ni baraka za kiroho, hizi ziwe nyingi kwa watu,
and give the blessings of Abraham.
na akupe mbaraka wa Ibrahimu.
Are you together with me?
Tupo pamoja na mimi.
The blessings of Abraham speak about a spiritual inheritance
Baraka za Ibrahimu zinazungumzia urithi wa kiroho
for which Canaan was a type.
ambazo ziko katika aina.
So it was not anything that was physical.
Kwa hiyo hakikuwa tu ni kitu chochote ambacho kilikuwa ni cha kimwili.
He was projecting a spiritual blessing to him.
Alikuwa akitoa baraka za kiroho kwako.
Hallelujah. And give thee the blessing of Abraham
Haleluya. Na ampe baraka ya Ibrahimu,
to thee and to thy seed with thee,
wewe na uzao wako pamoja nawe,
and that thou mayest inherit the land
upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako,
wherein thou art a stranger,
ili kusafiri kwako
which God gave unto Abraham.
Mungu aliyompa Ibrahimu.
So he blessed him, and under the blessings of Abraham,
Kwa hiyo alimbariki, na chini ya baraka pia za Ibrahimu.
amen, to live in the promise, to bring forth the Messiah.
Amen. Kuishi katika nchi ya ahadi, kumleta Masihi.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Because out of Jacob, there comes Judah.
Kwa sababu kutokea kwa Yakobo ndipo inakuja Yuda, na kutoka Yuda
And out of Judah continues the line to bring forth the Messiah.
kunaendelea katika huo mkondo kumleta hadi Masihi.
Are you together with me?
Upo pamoja na mimi?
So bring forth a life of honor.
Kwa hiyo kuzaa maisha ya heshima,
Be a clean, sanctified vessel while you're carrying spiritual blessings.
uwe chombo kisafi kilichotakaswa unapobeba baraka za kiroho.
So spiritual blessings were ordained of God,
Kwa hiyo baraka za kiroho zilikuwa zimechaguliwa na Mungu kama nilivyosema,
as I said, and they cannot be altered.
na
They cannot be changed.
haziwezi zikabadilishwa, haziwezi zikashirikishwa na mtu mwingine.
They cannot be shared. They were given to you before the foundation of the world.
Zilikuwa tu zimepewa kwa ajili yako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
And today, I want you to know you hold spiritual blessings.
Na leo nataka ujue wewe unashikilia baraka za kiroho
And we are going to break them down for you.
na unaenda kuzipata.
Amen. I want you to know that temporal blessings are to the outer man.
Amen. Nataka ujue kwamba baraka ni kwa ajili ya mtu wa nje, na hizi zinaweza kushirikishwa na kati ya mwaminio na asiyemwamini.
And these could be shared between the believers and the unbelievers. Amen.
Amen.
These could be literal physical blessings.
Hizi zinaweza zikawa ni baraka kidogo za kimwili.
Amen.
Amen.
As given to Ishmael
Ambazo zilipewa kwa Ishmaeli na Esau.
and Esau. Remember, Ishmael also received the physical blessings.
Kumbuka Ishmaeli pia alipokea baraka za kimwili.
Amen.
Amen.
Could be those type of blessings.
Kulikuwa na aina baraka zote.
Oh, amen.
Amen.
Could be gifts.
Zingeweza kuwa ni karama au vipawa.
Amen.
Amen.
As exercised by the 70, because the anointing that performed those miracles was upon the spirit, but not on the soul.
Zikifanyiwa kazi kwa wale 70, kwa sababu upako ambao ulitenda hiyo miujiza ulikuwa ni juu ya roho, lakini sio kwenye nafsi.
Are you together with me? We need to negotiate this very carefully.
Inabidi tuweze kuelewa vitu hivi vizuri.
So I want us to be specific in this, because some men would carry gifts of the Spirit without necessarily having the life of the Holy Ghost himself.
Kwa hiyo nataka tulenge moja kwa moja katika hili, kwa sababu baadhi ya watu wangeweza kubeba karama za roho bila kuwa na maisha ya Roho Mtakatifu mwenyewe.
And that's what Paul was dealing with in 1 Corinthians chapter 13.
Na ndio maana Paulo alikuwa anashughulika na katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13.
And I want us to go there.
Nataka tuende pale.
Amen. So now, these gifts would feel like they are spiritual gifts.
Amen. Sasa hizi karama zilikuwa unaweza kujisikia zingeonekana kama vile ni za kiroho, lakini unaona
They would seem like they are. But you see, they can be exercised
zinaweza zikatendewa au ukafanyiwa mazoezi hata kwa wale
even to those that don't have charity.
ambao hawana upendo.
Now, 1 Corinthians 13.
Sasa Wakorintho wa kwanza mlango wa 13
He says, though I speak with the tongues of men
anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
and of angels, and have not charity.
na kama sina upendo.
Now, this charity here is not this filial love.
Sasa upendo huu hapa sio ile hisia ya upendo.
Amen.
Amen.
Where you say, I love you, my brother.
Ambako unasema nakupenda sana ndugu yangu, na kwa sababu nakupenda nakupatia hii.
And because I love you, I'm giving you this. That's not what we are talking about.
Sio hicho tunachokizungumzia.
This charity here is the person of the Lord Jesus Christ.
Huu upendo hapa ni mtu wa Bwana Yesu Kristo.
God is love.
Mungu ni upendo.
So he says, though I speak with the tongues of men and of angels, and have not the Holy Spirit, I am become as a sounding brass
Kwa hiyo anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa tu kama shaba iliayo au upatu uvumao.
or a tinkling cymbal. And though I have gifts of prophecy
Tena nijapokuwa na unabii
and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I can remove mountains, and have not charity, that the person of the Lord Jesus Christ is not standing behind that gift.
na kujua siri zote na maarifa yote, na nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mtu Bwana Yesu Kristo hako nyuma ya kile karama, hakai nyuma ya ile karama.
So charity in this reference
Kwa hiyo upendo katika hapa
is the life of Christ that must stand behind every gift.
ni maisha ya Kristo ambayo lazima yasimame nyuma ya kila karama.
And when that life backs up the gift,
Na maisha hayo inapokuwa yanaenda moja kwa moja na karama, ndicho hiyo karama inakuwa ni karama ya kiroho.
then that gift becomes a spiritual gift. Amen?
Amen.
Otherwise, they are gifts that will operate, and the emphasis is not Christ, but the man himself.
Kwa maana nyingine, au kuna karama ambazo zitatenda kazi na katika kutilia mkazo sio Kristo, lakini ni mtu mwenyewe.
You see me, I cast out devils.
Unaniona mimi nimetoa mapepo.
You know, wherever I go, the sick gets healed.
Unajua popote ninapoenda
Me. Me.
mimi, mimi. Mara zote anaenda anasema mimi.
The whole thing comes to I.
Yote mambo yote yanakuja ni mimi.
He has a very big eye.
Ana jicho kubwa.
No, I. Mimi.
Ana umimi, mimi, mimi mkubwa.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the I elements becomes enormous and therefore venomous.
Kwa hiyo mimi, hizo ishara za mimi mimi zinakuwa kubwa, kwa hiyo zinakuwa ni sumu.
Let's go to Psalms
Hebu twende kwenye Zaburi
chapter 68.
mlango wa 68.
And then we shall look 68.
Tutaenda Zaburi 68.
We shall look at a New Testament scripture
Tutaangalia katika maandiko ya Agano Jipya,
in the Old Testament.
katika Agano la Kale.
Psalm 68
Zaburi 68 na mstari wa 18.
and verse 18. He's saying, thou hast ascended on high.
Wewe umepaa juu,
Thou hast led captivity captive.
wewe umeteka mateka,
And thou hast received gifts for men.
na umepewa vipawa katikati ya wanadamu,
Yeah, for the rebellious also.
na hata na wakaidi.
Amen.
Amen.
That the Lord God might dwell among them.
Bwana Mungu akae nao.
That's why they will say, I cast out demons.
Na ndio maana wanasema nimetoa mapepo,
He said, I didn't know you.
akasema kwamba sikuwajua nyinyi.
He'll go back
Unajua
in the Lamb's Book of Life.
katika kitabu cha uzima,
Jina lako liko wapi?
what is your name? What is the number of your name?
Mbona siuoni?
I don't see your name.
You see what I mean?
Na unaona ninachomaanisha?
I never knew you.
Mimi sikuwajua nyinyi,
You were not in my book, but you used my gift.
hamkuwa katika kitabu changu, lakini mlitumia kipawa changu.
Thin ice now. So the best biblical example to this
Kwa hiyo mfano mzuri
is the 70 whose joy,
ni wale 70 ambao Yohana,
their joy, was elated because demons fear them.
ni kwa sababu mapepo yalikuwa yanaogopa
And this has not ceased.
na magonjwa
This has not stopped.
na hiki hakijaisha.
Amen.
Amen.
Some believe
Baadhi ya imani
to be in the bride
wanaamini kuwa bibi harusi
because the demons fear them.
kwa sababu mapepo yanawaogopa.
They begin to restrict the Lamb's book of life
Wanaanza kukataa kitabu cha uzima
because the demons fear them.
kwa sababu mapepo yanawaogopa.
So they think that they own the Lamb's Book of Life.
Kwa hiyo wanafikiri kwamba wanakimiliki kitabu cha uzima.
Wanaanza kutoa majina
They start removing the names
simply because they think you are not good enough to be in the Lamb's Book of Life.
kwa sababu tu wanafikiri kwamba huwezi kuwa katika kitabu cha uzima.
They begin to speak about others with such authority because demons fear them.
Wanaanza kuzungumzia wengine na mamlaka fulani kwa sababu mapepo yanaogopa.
To this attitude, Jesus rebukes the 70
Katika mtazamo huu, Yesu aliwakemea wale 70
for being arrogant because they had the ability to use the gift of faith,
kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutumia kipawa,
not taking in consideration whether their names were in the Lamb's Book of Life.
sio kuangalia kwamba majina yao yapo katika kitabu cha uzima.
Are you here with me?
Mpo na mimi?
Amen.
Amen.
We are going to the spiritual gifts.
Tunaenda katika baraka za kiroho,
But let us go to Luke chapter 10, verse 21st
lakini twende katika Luka 10.
and verse 20. He says to these 70, notwithstanding in this, rejoice not
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
that the spirits are subject to you,
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
but rather because your names are written in heaven.
Lakini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
And the names written in heaven, they are the beneficiaries of the spiritual blessings.
Na majina ambayo yameandikwa mbinguni ndio wanaonufaika na baraka za kiroho.
Amen.
Amen.
But the spiritual blessings
Lakini baraka hizi za kiroho
are given as the nature of God himself,
zinapewa kama asili ya Mungu mwenyewe,
as a genetic inheritance.
kama urithi wa vinasaba, na ni
And these cannot be shared out.
haviwezi vikashirikishwa na mtu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Spiritual blessings are to the owner.
Baraka za kiroho ni ziko katika utaratibu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So now, it is in the gene.
Kwa hiyo sasa zipo katika vinasaba.
That's where God planted those blessings.
Ndipo Mungu alipoziweka hizo baraka.
And these spiritual blessings, oh, praise God, the nature and the character of God is made manifest.
Na hizi baraka za kiroho, oh Bwana asifiwe, asili yake na tabia ya Mungu zinawekwa kudhihirishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Do you love him?
Je, mnampenda?
You know the nature, the image and character of God begins to manifest.
Unajua asili, sura na tabia ya Mungu zinaanza kudhihirika,
And when it manifests itself, then you can know before you stands a man who can have dominion.
na zinapoanza kujidhihirisha zenyewe, unapotuweza kutambua kabla hajamwambia mtu ambaye anaweza kuwa na utawala.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
He can exercise dominion.
Anaweza akafanyia mazoezi utawala.
I know of one man in this generation.
Namjua mtu mmoja katika kizazi
He was brought back into the image and the character of God.
alirudishwa katika sura na tabia ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He had the ability to walk back with the glory of Eden before him.
Alikuwa na uwezo kutembea kurudi nyuma na utukufu wa Edeni mbele yake
And in the rising of the sun, the prophet says he was the first one to mature in this age.
na kuchomoza kwa jua. Nabii anasema alikuwa ni wa kwanza kukomaa katika kizazi hiki.
The glory of God came back to him.
Utukufu wa Mungu ukaja kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
He did not need to pray to bring down that glory.
Hakujua namna ya kuomba kuleta huo utukufu.
No. The prophet was just living his life.
Hapana. Nabii alikuwa tu anaishi maisha yake.
You see what I mean?
Unaona ninachokimaanisha?
He was a man that was an example of what maturity is.
Ilikuwa ni mtu, alikuwa ni mfano kwa nini maana ya ukomavu.
He was taken back
Akachukuliwa akarudishwa nyuma
into the Eden glory.
katika utukufu wa Edeni.
Remember that bull that came charging and it went to go him.
Kumbuka ule mvuto ambao ulikuja na ukataka
But he stood and he just loved it.
Lakini watoto wake waliupenda.
He stood, akasimama, and he loved the bull.
Akakaa, akasimama na akampenda yule ng'ombe.
That was not coming from this.
Hiyo haikuwa inatokea katika mwili huu.
It was not coming from the human spirit.
Haikuwa inakuja katika roho ya kibinadamu.
It was coming from the soul.
Ilikuwa inatokea katika nafsi.
The seed gene was back in authority.
Ile mbegu ya asili ilikuwa imerudishwa tena katika mamlaka.
The bull had to come down
Yule ng'ombe mkubwa ilibidi ashuke chini na akamwabudu yeye.
and worship him. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
What about the crazy man?
Kile ambacho kinamsababishia mtu, amen, ambacho alikuwa anataka kuja kumvamia katika mimbara,
Amen. That came to attack him on the platform. He just stood there.
akasimama tu pale.
The ushers come, want to get the man.
Mashemasi wakaja wakataka kumshika yule mtu, akasema mwachilie huyo mtu.
He says, leave him. Hallelujah. There was God, a nature, a character that will take control of the situation.
Haleluya! Kulikuwa na Mungu na asili, tabia ambayo ingeweza kuchukua uendeshaji katika hiyo hali.
We are talking about spiritual blessings.
Tunazungumzia baraka za kiroho.
Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
What about in Germany, where there was a war, amen, between Christ and those unclean spirits?
Vipi kuhusu Jerumani ambako kulikuwa na vita, zile roho chafu?
Amen.
Amen.
And those witches were saying in the name of Father, Son, Holy Ghost, woo!
Nao wachawi walikuwa wanasema jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
And the wind would come, almost lift the tent.
Na upepo ungekuja karibu ungenyanyua hema.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
But a man back in the image, hallelujah, ruling from the inside.
Lakini mtu akarudi katika ile sura. Haleluya! Akiendesha, akiongoza kutoka ndani.
Amen.
Amen.
He just said, everybody keep quiet.
Akasema tu kila mtu akae kimya,
And he spoke in a language and everything ceased.
na akanena katika lugha na kila kitu kikakaa kimya.
This is where we are growing to.
Hapa ndipo tunapoelekea.
Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
We are growing beyond these things of laying on of hands.
Tunakuwa zaidi ya mambo haya ya kuwekea mikono.
The maturity of the believer is going to become so high that when he comes into the presence at the preaching of the word, he can be healed.
Kukomaa kwa mwaminio kunaenda kuwa juu sana hadi inapokuja kwenye uwepo katika kuhubiri kwa neno, unaweza ukaponywa.
You tap into the blessing.
Unashikilia, unapata hizo baraka.
We have to build back the image
Inabidi tujenge ile sura na kufanana
and the likeness through the process of adoption.
kupitia mchakato wa kufanya wenye mamlaka.
Amen.
Amen.
And then the mad bull,
Ndipo yule ng'ombe mkubwa, amen, atakuabudu wewe.
amen, will bow before you. You'll walk where the honest are, and they swirl around you.
Alitembea wakati manyigu yapo yanazunguka.
Amen.
Amen.
But all of a sudden, they sensed that there was a nature
Lakini kwa ghafla wakahisi kuna asili fulani
of the Creator, and they went back to their nests.
ya Muumba, ndipo wakarudi katika ile tundu lao la nyigu.
Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
Amen.
Amen.
Brother Branham, amen, was a good example of us being restored to the image and likeness of God,
Ndugu Branham alikuwa ni mfano mzuri wa sisi tukirejezwa tena katika sura na mfanano wa Mungu kule ambako tulikuwa tumeanguka.
where we fell from. Listen, in the message, Divine Love
Sikiliza, katika ujumbe wa upendo wa kiungu
is projected, Sovereign Grace takes its place.
unatoa neema na rehema.
He says, I was no more afraid of that animal
Anasema sikuwa namwogopa tena yule mnyama,
than I'm not of my brethren sitting there. That he was not afraid of the bull the same way he is not afraid of you, brother, sitting there.
hakuwa anamwogopa tena yule ng'ombe mkubwa, kama tu anavyokaa haogopi ndugu na dada.
He came and I just stood there.
Alikuja na akasimama pale, na nikasema nakupenda kwa sababu Mungu alikupenda, Mungu alikuumba.
And I said, I love you because God created you. Amen. I disturbed you, I'm sorry.
Samahani nimekusumbua.
And as he come close to me,
Na huyu mnyama alipokuwa anakuja karibu yangu, nikasimama tu nimetulia,
I stood still and got within about 10 feet
na karibu tu futi 10,
and threw out his feet
na akanyanyua miguu yake, ndipo akaacha, akasimama na akaangalia
and stopped. And he looked so depleted.
kama vile ameachiliwa.
Amen.
Amen.
He looked this way and that way.
Akaangalia upande huu na upande mwingine.
I said, in the name of the Lord Jesus, you creature of God's creation,
Nikasema, katika jina la Bwana Yesu, we kiumbe ambaye umeumbwa na Mungu,
go over and lay back down there.
nenda na urudi ukae pale chini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
That's a man that's close to his rapture.
Huyo ni mtu ambaye yuko karibu na unyakuo.
Amen.
Amen.
So, I want you to know, before I begin to point out one by one of the spiritual blessings,
Kwa hiyo nataka ujue, kabla ya kuelekezea moja moja baraka za kiroho, kwamba Mungu tunayemtumikia
that the God we serve has distributed himself
amejitoa mwenyewe,
into the body of believers.
amejigawanya mwenyewe katika mwili wa bibi harusi wa waaminio.
Every one of us has a leak of fire.
Kila mtu ana moto fulani.
So these spiritual blessings
Kwa hiyo hizi baraka za kiroho
are the different attributes of God
ni sifa mbalimbali za Mungu
to the body of the church, and they benefit the inner man,
katika mwili wa kanisa, na zinakuwa na manufaa kwa mtu wa ndani, nafsi.
the soul. Listen now.
Sikiliza sasa.
These are different attributes which are contained in the cloven tongues of fire.
Hizi ni sifa tofauti tofauti ambazo ziko katika moto.
Amen.
Amen.
That came down on the day of Pentecost.
Ambao umeshuka chini katika siku ya Pentekoste.
These cloven tongues of fire were from the same baptism,
Hizi ndimi za moto ilikuwa ni katika ubatizo,
but carrying different attributes.
lakini zikiwa na sifa tofauti tofauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
From the same fire,
Katika moto ule ule,
but carrying different attributes.
lakini zikiwa zina sifa tofauti tofauti.
They are diversities of gifts,
Ni vikarama tofauti tofauti, lakini ni roho yule yule.
but the same Spirit. They are different administrations,
Ni ofisi tofauti tofauti, lakini ni Bwana yule yule.
but the same Lord. There are diversities of operations, diversities of ways of working,
Ni aina tofauti ya kufanya kazi, lakini ni Mungu yule yule
but it's the same God which worketh in all, in all.
ambaye anatenda kazi katika yote.
So when you receive that pillar of fire, the attributes that come with that fire, they are to make you a reflection of the invisible God.
Kwa hiyo unapokuwa umepokea ile nguzo ya moto, sifa ambazo zinakuja na hiyo moto ni kwa ajili ya kukufanya wewe kiumbe cha Mungu asiyeonekana.
Are you together with me?
Mpo pamoja na mimi?
And your attribute cannot fight my attribute.
Je, wewe ni sifa, na sifa yako haiwezi ikapigana na sifa yangu.
Different diversities.
Kila mtu anaweza,
Amen. But the same God.
lakini Mungu yule yule.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen. So these blessings
Amen. Kwa hiyo kila kitu, hizi baraka
are the nature of God coming into contact and taking control
ni asili ya Mungu, zinakuja katika uhusiano na zinakuchukua uongozi
of your inner self.
ya mtu yule wa ndani.
So your theophany reaching down to begin an influence of your nature to divert you and convert you into the image and likeness of God.
Kwa hiyo ile thofania yako ambayo kule chini inaanza kuwa na ushawishi ya asili yako katika nguvu na kukubadilisha kuwa katika sura na kufanana kwa Mungu.
So in brief, let us point out these spiritual blessings.
Kwa hiyo kwa ufupi, hebu tuelekezee hizi baraka za kiroho,
The blessings that doesn't go to the flesh,
baraka ambazo si haziendani na mwili,
but they got the inner man.
lakini ziko katika mtu wa ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
The first one is the new birth.
Ya kwanza ni ubatizo upya.
Amen. The new birth is a spiritual blessing.
Amen. Kwa Kuzaliwa upya ni baraka ya kiroho.
It doesn't go to the outer man.
Haiendi na huyu mtu wa nje,
It goes to the inner man.
inaenda katika yule mtu wa ndani.
And the new birth is the coming down of the Holy Ghost to take over the life of a man.
Na uzao mpya unashuka kwa Roho Mtakatifu na kushughulika na maisha ya mwanadamu.
So the Holy Ghost, when he's coming, he doesn't come to this body.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja haji kwenye mwili huu,
He doesn't come to the human spirit.
haji kwenye roho ya kibinadamu,
He goes to the soul.
anaenda kwenye nafsi.
Hallelujah.
Haleluya!
That's a spiritual blessing.
Hiyo ndiyo baraka ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya!
If he had to come on this, there would be cessation.
Kama angekuja katika mwili huu, kungekuwa na msisimko, ningetikisika, ningeanguka.
I would shake. I would fall. But the true baptism of the Holy Ghost, it goes to the soul.
Lakini ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu inaenda kwenye nafsi.
And one of the mysteries in the opening of the seven seals is the baptism of the Holy Ghost without a cessation.
Na moja ya siri katika kufunguliwa kwa mihuri saba ni ubatizo wa Roho Mtakatifu bila kuwa na msisimko.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
The second spiritual blessing, the seven virtues of life being handed down to you and capped by charity.
Baraka za kiroho, nguvu saba za maisha ambazo zinakuwa juu yako na zinawekwa na upendo, zinashikiliwa na upendo.
Hallelujah. That's not for this man.
Hii sio kwa ajili ya mtu huyu, ni kwa ajili ya mtu huyu wa ndani.
It's for the inner man. Let's go to 2 Peter
Twende katika Petro wa pili mlango wa kwanza
chapter 1 and verse 3.
mstari wa 3.
Just briefly, and then we go home.
Kwa ufupi tu ndipo tutaenda nyumbani.
Amen.
Amen.
He says, according as his divine power
Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu
has given unto us all things.
umetukirimia vitu vyote.
He's not going to give you, but he has given you all things
Haendi kukupatia, lakini tayari ameshakupatia mambo yote
that pertain unto life
ambavyo vinahusika na uzima na utauwa,
and godliness through the knowledge of him that has called us to glory and virtue.
kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
All things that pertain unto life,
Mambo yote ambayo yanahusiana na
that pertain unto life, uzima, and godliness.
ambayo yako katika uzima na utauwa.
So he places you, when he places these things in you,
Kwa maana anakubariki, anapokubariki mambo haya,
he places you on a platform
alikuweka wewe katika sehemu
of glory and virtue.
ya utukufu na nguvu.
These are real spiritual blessings.
Hizi ni baraka halisi za kiroho.
Verse 4, he says, whereby are given great and exceeding great and precious promises,
Mstari wa 4 anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika
that by these you might be partaker of our divine nature,
wa tabia ya uungu,
having escaped the corruption
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
that's in the world through lust. To glory and virtue, he has placed those things under the word,
Kwa utukufu na nguvu ametubariki kupitia neno,
and they contain the power of your transformation.
na ziko ndani yake, zina nguvu ya kugeuzwa.
It's something in the inner man.
Ni kitu fulani katika mtu wa ndani.
The third thing, the fruit of the Spirit.
Jambo la tatu, matunda ya Roho.
It is not the physical man.
Sio kuhusiana na mtu wa nje wa kimwili, ni kitu ambacho kinahusiana na mtu wa ndani.
It's a blessing that goes to the inner man. Love, joy, peace.
Upendo, furaha, amani.
And this speaks of the inner seated nature
Na hii inazungumzia asili iliyokaa ya ndani ya Mungu
of God on the inside of a believer.
katika mwili wa ndani wa bibi harusi wa mwaminio.
And that man is free of battles.
Na huyo mtu yuko huru na vita.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
When you see men fight battles,
Unapoona watu wanapigana vita,
they lack that spiritual blessings of love, peace, and joy.
wanakosa hizo baraka za kiroho ya upendo, amani na furaha.
There's no man who will fight battles without having lost his peace.
Hakuna mtu ambaye anaweza kupigana vita bila kuwa amekosa amani.
You have to lose peace.
Inabidi utumie amani.
Even these boxers,
Hata wale wanaopigana, huna budi kukosa amani unapopigana.
When we were young, brother, I was in my teenagers.
Tulivyokuwa tukiwa wadogo, nilikuwa katika umri ule wa ujana, tulikuwa tuna
We had a great boxer, Muhammad Ali. Who heard of Muhammad Ali?
mpiganaji anaitwa Muhammad Ali.
Muhammad Ali was a great boxer.
Nani amemsikia Muhammad Ali? Alikuwa ni mpiganaji mzuri
And we would not sleep when he was going to play boxing.
na tusingelala alipokuwa anaenda kufanya yale mapigano.
And the games would come around 3 a.m.
Na huo mchezo ungekuja mida ya saa 9,
But we were waiting for the TV.
lakini tulikuwa tukisubiria television.
And this man here, in order to be able to fight, he had to tantalize his opponent.
Na huyu mtu hapa ili aweze kupigana ilibidi achukue
He says that I sting like a bee.
na simama kama
I sting, I bite like a bee.
ninang'ata kama nyuki.
And he says, I hurt the water.
Nasema ninaomba maji, nimevunja miamba, naenda kukutoa nje.
I broke the rock. I'm going to take you out in the fifth round. And then when he's beating, he says certain words to hurt his brother.
Na akiwa anaendelea kupigana anasema maneno fulani kwa yule anayepigana naye.
He has to get in the mood.
Inabidi aingie katika hisia fulani.
When you see the man stand on a pulpit, fight a man hundreds of kilometers away,
Unapomwona mtu akisimama mimbarani akipigana na mtu ambaye yuko kilomita 100 mbali na yeye,
he's lacking something in the fruit.
anakosa kitu fulani ndani yake
In the fruit of the Spirit.
katika matunda ya Roho:
Long suffering,
kuvumilia, upole na uzuri.
gentleness, and goodness. You know how to express yourself to your brotherhood.
Unajua namna ya kujielezea vizuri kwa ndugu zako.
You are long suffering.
Una uvumilivu wako,
You are gentle.
unajua uko mpole, unakuwa ni mzuri kwa ndugu yako, na mbele za Mungu
You are good to your brothers. And before God, you exercise faith,
unafanyia mazoezi imani, uvumilivu na kiasi.
meekness, and temperance. These are spiritual blessings.
Hizi ni baraka za kiroho.
Amen.
Amen.
And then another one is predestination.
Ndipo nyingine ni kuteuliwa.
Oh, hallelujah!
Haleluya!
You are predestinated before the foundation of the world.
Uliteuliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen. You are in the mind of God.
Amen. Ulikuwa katika mawazo ya Mungu.
You are predestinated to the adoption of sons, that you may carry the character of the Father, that you may rise to display the beauty of holiness,
Ulikuwa umeteuliwa katika kufanya mamlaka ili uje katika tabia ya Baba, ili uweze kuonyesha uzuri wa utakatifu,
that you may grow from the mud of your sin and failure
ili uweze kukua katika kuanguka kwako na dhambi.
and become to be trusted to carry the beauty of holiness.
Na anakuja kuaminika kubeba ule uzuri wa utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
Those are spiritual blessings.
Hizo ni baraka za kiroho.
Amen.
Amen.
The prophet says here, like the great water lily.
Nabii anasema hapa kama kijito cha maji,
Amen. The lily, that flower.
ile ua,
Amen. You know, that little lily, tiny seed, born way down in the bottom of the mire, muck and dirty.
unajua lile ua zuri linakuwa limezamwa chini katika uchafu na tope,
Frogs come a pond in a pond which is full of frogs.
linapita huku na huku katika kijito ambacho kina dimbwi lenye vitu,
And it winds its way up
alafu kinatoa ule mbegu yake kuja juu kupitia giza, kutoka katika tope lote
through the darkness, through all the mud, through all the scum, and becomes the finest thing
hadi kuja juu, na inakuja kuwa matokeo ya mwisho
that you ever looked into the face of,
ambalo unaweza ukaliangalia kwa uso wako
with a radiance like the sunshine.
ukiwa na jua likiwa limechomoza.
So is the church of the living God
Hivyo ndivyo kanisa la Mungu anayeishi ambalo limezaliwa
that's been born in the mud of fanaticism
katika tope la ushupavu na uchafuzi,
and chaos. But she wound her way,
lakini linajizungusha kwenda
amen, through the grime until she's on the top of the thing,
hadi kufikia juu kwake,
waiting for the wings for the flight.
ikisubiria upepo kwa ajili ya kuruka.
Where did you come from?
Je, umetokea wapi?
The bar?
Je, umetokea baa,
Drugs?
Kunywa pombe, madawa, lakini ile mbegu ilikuwa ndani yako.
But the seed was in there. Sometimes the lily is still in battle against the greatest enemy called the flesh.
Wakati mwingine lile ua zuri linapigana na vita inaitwa mwili,
But she's pulled up by predestination.
lakini inajitoa kwa kuteuliwa kwake.
Amen.
Amen.
It's an upward pull from glory.
Ni mvuto kutoka juu, kutoka utukufuni.
Come up hither, pulling from the mud of the nightclubs, of the gambling.
Njoo hapa juu, kutoka katika matope za kucheza kamari, na
You couldn't do that yourself.
hukufanya hivyo wewe mwenyewe.
There was a spiritual blessing dropped on the inside.
Ni baraka za kiroho ambazo zimezama ndani yako.
Amen.
Amen.
And begins to pull you up.
Na zitaanza kukuvuta uje juu.
Amen. Do you love him?
Amen. Je, mnampenda?
Friends, this is a very interesting thing.
Hili ni jambo la ajabu sana.
Let's hit the title now.
Hebu tu
The Principle of Church Building.
misingi ya kujenga.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You know, as I've said, these blessings cannot be shared.
Unajua, kama nilivyosema, hizi baraka haziwezi zikashirikiana na mtu mwingine.
You cannot share your joy.
Hauwezi ukashirikiana na furaha yako na mtu mwingine.
You cannot share your long suffering.
Hauwezi ukatoa kuteseka kwako na mtu mwingine.
It's not money that I am blessed, so.
Sio fedha kwamba ninabariki, ninabariki.
These are physical blessings.
Hizi ni baraka za kimwili, lakini baraka za kiroho
But the spiritual blessings, they are to he that come from the Father.
ni kwa yule ambaye anatoka kwa Baba.
Those that cannot be shared.
Hizo haziwezi zikashirikiana na mtu mwingine,
They go direct
zinaenda moja kwa moja katika yule mtu wa ndani.
to the inner man. It's the nature and the condition of your perfection.
Ni asili na hali ya ukamilifu wako.
Amen.
Amen.
Let me just try to build the church here a bit
Hebu nijaribu kujenga kanisa hapa kidogo katika dakika 10 ndipo tutaenda.
in 10 minutes, and we shall go. Amen.
Amen.
The stature of a perfect man.
Kimo cha mtu mkamilifu.
God builds his own church.
Mungu anajenga kanisa lake mwenyewe.
Do you understand what I'm saying?
Mnaelewa kile ninachokiongea?
He builds his own home.
Anajenga wa kwake.
You know, sometimes we think we build a house for God to dwell in.
Unajua wakati mwingine tunajenga nyumba ili Mungu aweze kukaa.
We are donating him a house.
Tunafanya kumtolea Mungu nyumba.
No.
Hapana.
He builds his own house.
Yeye anajenga nyumba yake mwenyewe.
He builds you into the stature of a perfect man.
Anakujenga wewe katika kimo cha mtu mkamilifu.
These are spiritual blessings.
Hizi ni baraka za kiroho.
They are things you cannot do.
Ni mambo ambayo huwezi kufanya.
You cannot release yourself from the bondage of the nightclub.
Hauwezi ukajiachilia mwenyewe katika vifungo vya maklabu.
You needed somebody to
Ilibidi unahitaji mtu ambaye angeweza kukutoa,
release your soul.
kuachilia nafsi yako.
Amen.
Amen.
And your release was personal to the one released.
Na kuachiliwa ilikuwa ni kwa mtu binafsi, kwa yule ambaye ameachiliwa.
Amen. It's a spiritual blessing to say, thank God, I am free.
Amen. Ni baraka za kiroho kusema asante Bwana, niko huru, niko huru.
I am free. You cannot give your freedom to another man.
Hawezi ukampatia uhuru mwingine.
These are spiritual blessings.
Hizo ni baraka za kiroho.
And God ordained them for you that when you come into manifestation, you will walk in these blessings.
Na Mungu alizichagua kwako wewe kwamba unapokuja katika madhihirisho utatembea katika baraka zake.
Amen.
Amen.
Now you hear.
Sasa sikia hapa ulipo.
Here you are. This Brother Branham in the seven church ages.
Ndugu Branham anazungumza katika nyakati saba za kanisa.
Seven church ages.
Nyakati saba za kanisa.
7 steps.
Hatua saba.
God building his church is like one person into an individual to himself.
Mungu anajenga kanisa lake kwa mtu mmoja, kila mtu kwa mtu binafsi.
Amen.
Amen.
Meaning that the same way God builds the church,
Inamaanisha kwamba Mungu anajenga kanisa
he also builds an individual.
pia anamjenga na mtu.
He built his church by handing it some virtues:
Anajenga kanisa lake kwa kumpatia nguvu fulani, imani, nguvu, maarifa, Kiasi.
faith, virtue, knowledge, temperance, It was not the work of the church.
Sio kazi ya kanisa, ni kazi ya Mungu.
It is the work of God. So what happens?
Kwa nini kinachotokea?
God allows the challenges to come to the church.
Mungu ameruhusu changamoto zije kwenye kanisa, ndipo unalia, kwa sababu kile unachohitaji ni imani.
And then you cry because what you need is faith. And then he walks over to you.
Ndipo nini kinachotendeka?
And what you need may be virtue.
Kile ambacho unahitaji pengine kinaweza kuwa ni nguvu.
And he says, upon your faith, add virtue.
Unasema juu ya imani yako na ongezea nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
He's giving you.
Anakupatia.
These are spiritual blessings.
Hizi ni baraka za kiroho,
It's not what you work out.
sio kile ambacho umekifanyia kazi.
Hallelujah. And then you come to a point.
Haleluya. Ndipo unakuja kufikia hatua,
What you need is patience.
kile ambacho unahitaji ni sehemu fulani.
And then he says, upon your knowledge,
Anasema saburi, anasema juu ya saburi ongeza kiasi.
add patience. Amen.
Amen.
So receive and add.
Kwa hiyo pokea na uongezee kile nani anachofanya.
What is he doing? He's giving unto you spiritual blessings to be able to walk through the storm.
Anakupatia baraka za kiroho ili uweze kupita katika dhoruba.
Amen.
Amen.
Okay.
Sawa.
Here is another quote from Stature of a Perfect Man.
Hapa ndipo katika kimo cha mtu mkamilifu.
And the way God
Na namna Mungu
is expecting us as an individual
anatarajia sisi kama mtu binafsi kukua, namna
to grow the way he has brought his church in to grow.
amelinunua kanisa lake ili likue,
The way he has built an individual, he builds the church.
namna alivyomjenga mtu pia analijenga kanisa.
The way he has built the church, he has built an individual.
Jinsi alivyojenga kanisa pia anamjenga mtu.
Amen.
Amen.
Then he says in another quote, but each age, God has placed these things into his church and patterned it by showing
Ndipo anasema katika nukuu nyingine, lakini katika kila kizazi Mungu ameweka mambo haya katika kanisa lake, na ameshikilia katika kuonyesha kwamba kila mtu ana hizi,
that each individual has these, possesses these qualities,
anamiliki hizi tabia
and they are given by God.
na zinapewa na Mungu.
Those are spiritual blessings.
Hizi ni baraka za kiroho.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
And this being when it's completed,
Na wakati huyu anapokuwa amekamilika na hizi zinapokuwa zimekamilika
when these are completed, is the church of God going to the rapture.
katika kanisa la Mungu kuelekea kwenye unyakuo, na huyu kiumbe amekamilika,
And this being and completed is a servant of God in the church of God.
ni mtumishi wa Mungu mbele za Mungu katika kanisa la Mungu,
In the church of God. That's going to the rapture.
anaenda kwenye unyakuo.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen.
He builds individuals.
Anamjenga mtu, anamjenga ule mtu wa ndani,
He builds the inner man. He builds you with spiritual blessings.
anakujenga wewe na baraka za kiroho, hasa hasa
Specifically coming down to the inner man.
zikienda katika ule mtu wa ndani.
And then you wake up every morning.
Ndipo unaamka kila asubuhi
You are stronger than what you were yesterday.
unakuwa una nguvu zaidi ulivyokuwa jana.
You are not looking at something you have received naturally.
Hauangalii katika vitu ambavyo umepokea katika mwili, lakini mambo haya
But these things stabilize a believer.
zinamfanya mwaminio aendelee kuishi, aendelee.
And this believer, you are not the one going to deal with him.
Na huyu mwaminio sio unaenda kushughulika naye,
God is dealing with him.
ni Mungu ambaye anashughulika naye.
And then this believer falls in love with the word.
Na huyu mwaminio anakuwa na upendo na neno.
Amen.
Amen.
When he goes back home, he's like those that were in Beroea.
Anapoenda nyumbani wanakuwa kama wale waliokuwa Beroea,
They go back into the word to see if these things are so.
walienda katika ulimwengu
To see if these things are so as they are saying.
kuona kama haya ni kweli.
Amen.
Amen.
And it builds a church.
Na inajenga kanisa.
And because you are spiritually stable,
Na kwa sababu unakuwa huko umekaa imara kiroho,
then the natural blessings, they just begin to fall into place.
ndipo sasa baraka za kimwili zitaanza tu kuanguka.
Are you together with me?
Upo pamoja na mimi?
That's what God does.
Hicho ndicho Mungu anachofanya.
When you are spiritually blessed, you have stabilized as a believer, then you find it easy
Unapokuwa kiroho, umebarikiwa kiroho na umekaa imara kama mwaminio, ndipo unapata kwamba kunakuwa kuna urahisi kufanya kazi
to do the right things to keep yourself in shape.
ili ukae katika Sura nzuri.
You learn how to divide your time
Utajua namna ya kugawanya muda wako kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi.
for study, for church, for work. Nobody is going to tell you, pay your tithes.
Hakuna mtu ambaye ataenda kukwambia ulipa zaka zako.
There is a voice on the inside there.
Kuna nguvu kutoka mle ndani, yule ambaye anaishi nawe ndani.
The word lives with you there. You just say, okay, I've made 1,000.
Unasema okay, sawa, nimepata shilingi 1000.
Kumi ni ya Mungu.
Hebu ni
Amen. 100 ni ya Mungu, si ndio? Amen.
Amen.
And you are not bothered at all.
Na hausumbuliwi hata.
The spiritual blessings will help you to balance yourself
Baraka za kiroho zitakusaidia kuwa na mzani, kujiwekea mzani wewe mwenyewe katika maisha ya kimwili.
in the natural life. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
You see, once you get the spiritual,
Unaona, unapokuwa kiroho,
the natural
unapokuwa umepata kiroho, vile vya kimwili
will flow in.
vitapata mkondo wake.
We just have to stop.
Inabidi tusimame,
But if we had time, we would deal with some characters in the Bible here.
lakini kama tungekuwa na muda tungeendelea kuchimba zaidi katika tabia mbalimbali katika Biblia.
Amen. We've got men like Solomon.
Tungeangalia watu mbalimbali katika Biblia. Tuna mtu kama Sulemani.
He realized the need for a spiritual blessing.
Alitambua kwamba uhitaji kwa baraka za kiroho, na akamwendea Mungu na akasema,
And he went to God. And he said, I have got a kingdom.
nina ufalme, Baba nipatie hekima.
Father, give me wisdom. And when he got wisdom, the natural blessings came.
Na alipopata hekima, baraka za kimwili nazo zikaja.
Why do you waste all your time and you miss church?
Kwa nini unapoteza muda wako wote na unakosa kanisani?
You are just looking for money.
Unaenda tu kutafuta fedha.
Seek ye the kingdom of God.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And all these things shall be added unto you.
Na mambo mengine yote mtazidishiwa.
When the Lord allows, we shall continue.
Na Mungu aruhusu. Kama Mungu ataruhusu tutaendelea.
Someday, sometime, I told him after 4 years,
Wakati mwingine nimwambia baada ya miaka 4
we shall talk about the stability
tutazungumzia kuwa na uwezo
of the church that has found its standing.
wa kanisa ambalo limefikia katika kusimama kwake.
Thank you so much.
Asante sana.
Let us stand up and have a word of prayer.
Na tusimame na tufanye maombi.
Heavenly Father, we give thanks to you.
Baba wa mbinguni, tunakupatia wewe.
You are God in heaven as you are God on earth.
Wewe ni Mungu mbinguni kama tu ulivyo Mungu duniani.
Whatever you are, Heavenly Father, you reflect it here on earth.
Chochote ulicho Baba wa mbinguni utakiakisi hapa duniani.
How you were in heaven, but showed the glory of your fire
Jinsi ulivyokuwa mbinguni, lakini umeonyesha utukufu wa moto wako katika kichaka kilichokuwa kinateketea.
in the burning bush. How you spoke from heaven, and your voice was heard in the burning bush.
Jinsi ulivyozungumza kutoka mbinguni na sauti yako ikasikika katika kile kichaka kilichokuwa kinateketea.
Oh God, you are so unlimited that you do things beyond our comprehension.
Mungu, wewe hauna kikomo. Unafanya mambo kuliko ule ufikiri wetu.
But we are able to develop faith
Lakini tunaweza kupata maendeleo ya imani
in the principles that you have given to us.
katika misingi ambayo umetupatia.
And these principles can release the spiritual blessings to the inner man.
Na hii misingi zinaweza kuachilia baraka za kiroho katika yule mtu wa ndani.
When the inner man is blessed, then he can possess the gates of the enemy.
Mtu wa ndani anapokuwa amebarikiwa, ndipo anaweza akamiliki milango ya geti.
Oh, hallelujah!
Haleluya!
We pray, Heavenly Father, that you may release your goodness to your children today, that as they go home, help them, Heavenly Father, to ponder over these things, for they are food for the soul.
Baba wa mbinguni, kwamba utaachilia utawala wako kwa watoto wako leo ili waweze kwenda nyumbani. Baba wa mbinguni, kupa mambo haya kwa sababu ni matunda ya nafsi.
I commit these children to you and all that they have need of, Father, in Jesus' name.
Na waachilia watoto wao kwako na mahitaji yote walionayo katika jina la Yesu.
Amen. God bless you.
Amen. Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
Amen. May God bless you.
Amen. Ooh.
Bariki. Umebarikiwa. Hebu tupigie Bwana makofi.